Songa kidogo, tuanze na wewe, toa kofia ukipenda, tafadhali uangalie pale. Tuanze kwa jina.
Kwa majina naitwa Green Wasike kutoka Nzoia Costa, wafanyikazi. Ninashukuru President kwa kuimarisha sekta ya miwa na kuimarisha viwanda zote. Alafu ya pili, huko Nzoia kuna wafanyikazi wanaumia sababu kuna walienda redundant. Amejuza, ametoa pesa kidogo, amewalipa. Tunatarajia yenye zimebaki akuje afanye haraka kuja awalipe.
Sawa sawa, asante sana. Labda pengine kama unaweza onyesha, naomba tafadhali tu onyesha pale. Kuna tu baadhi tu ya wale viongozi ambao wanahusika na unions kadhaa ama miungano tofauti ambao wameweza tu kujitokeza, ambao wako katika eneo hili ambao wameweza kujitokeza na wanatarajia tu kuwa Rais William Ruto basi ataweza kusema jambo moja na basi mifuko yao itaweza kuokoka, ikiwemo ni kuhakikisha kwamba iwapo kama watapata hiyo asilimia 23 basi mambo yatakuwa shwari kwao. Labda niweze kuzungumza na wewe, umetokea eneo gani? Naomba usonge hapa kidogo, tuanze kwa jina alafu na wewe umetokea, songa hapa tafadhali.
Kwa majina naitwa Alan Eboi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Sisi ni wafanyikazi wa hicho chuo under Kudhea Workers Union. Ndio tumekuja hapa kuhudhuria sikukuu ya leo ya wafanyikazi. Tuna matarajio mengi kutoka kwa kiongozi wetu wa taifa. The issue ya kwanza ni the issue of SHA, tunaona ina address because tumeona imekuwa na some challenges. The issue of housing levy, the affordable housing. Sisi kama wafanyikazi wa chuo kikuu tunakatwa pesa za hiyo, so tunataka hakikisho kutoka kwa kiongozi wa taifa kama sisi kama wafanyikazi venye tutapata sisi kama wafanyikazi. So tumekuja hapa kusikia venye rais atazungumzia hilo jambo la affordable housing because venye mnajua kila mfanyikazi kwa nchi hii anakatwa hizo pesa za housing. So tunataka hakikisho atuhakikishie kwamba mtu yule siku anataka kupata hiyo nyumba itakuwa rahisi kwake kupata nyumba. The issue of SHA pia tunataka tuzungumzie iwe comprehensive to wafanyikazi wa vyuo vikuu, sisi kama members wa KUDHEIHA. The other thing pia tunataka pia azungumzie